Wakakuweka hata kwenye mji wao. Lakini pale palishauzwa. Yaani amini kabisa palishauzwa na baba yako alishafariki.
Mmeshaniambia babangu alikufa. Sasa mimi nimebaki yatima, mimi naenda wapi? Mimi nilikuwa najua nakuja kumpata babangu. Mimi hata nilikuwa nimemnunulia nguo.
Ulijua aje kama ako na dada?
Nimewahi kuona muda mwingi uliopita, miaka mingi, kumbukumbu nimekumbuka
Mhm. Mhm.
Mimi nguo nilikuwa nimenunulia baba.
kwamba
Sasa baba,
Hayupo, alishafariki. Vijana wakienda mjini wanajisahau hata kuja kurudi kufanya nini?
rudi kwao.
Kurudi kwao.
Mm.
Ingekuwa wanarudi kwao, ina maana angerudi miaka ya nyuma hiyo angerudi kwao.
Mhm.
Ina maana haki yake hiyo haki isingepotea. Ina maana mtoto alikosa ndio maana wakauza.
Wakauza
Wakauza nani? Si unajua ndugu hawa, mtu akishafariki hana ndugu yake karibu, wao ndio wanaofaidi.
tupigwe na hilali tunatafuta tu ukweli.
Sasa unajua mlivyokuja pale nyumbani nimewapokea vizuri.
Mhm. Kweli.
Baada ya kuwapokea kijana akaanza kueleza.
Mhm.
Alivyoeleza sasa amenyanyuka kama vile anakuwa na fujo. Sasa ikabidi niite vijana wangu.
Bado ni mdogo sana, nenda kaanzisha maisha sehemu nyingine. Unaona eneo lishauzwa, kaanzisha tu maisha sehemu nyingine, rafiki yangu, sawa? Cha kusaidia ni hicho. Unaona, maana zaidi hapa tazidi tu kurumbana, hamna mwafaka tutakao.
Thank you for tuning in. I go by the name of Her from Moha Classic TV, and I'm from 254, that is Kenya. And thank you for tuning in. I'm coming live from Tanzania, Dar es Salaam, with these two mothers here. Na kama ni vita nimepigwa zaidi, kama ni kukimbia nimekimbizwa zaidi. Nataka kupiga tu story na wako. Siwezi toka hapa kama sijajua ukweli na sijajua nini ina happen. So acha niwape tu nafasi watusalimie na watuambie oh, ni akina nani. Mama, ujambo?
Bye. Si jambo bye.
Uko salama?
Niko poa kabisa.
Mbona unatuitania watu tupigwe na hilali tunatafuta tu ukweli?
Sasa unajua mlivyokuja pale nyumbani nimewapokea vizuri.
Mhm. Kweli.
Baada ya kuwapokea kijana akaanza kueleza.
Mhm.
Alivyoeleza sasa amenyanyuka kama vile anakuwa na fujo. Sasa ikabidi niite vijana wangu.
Mhm.
Unaona? Kwa hiyo kijana mimi ninachomwambia afate tu haki kama ni haki yake, kwa sababu mji ulishauzwa.
Mm. Mhm.
Yeye afate haki, afate vyeti, aende kituoni kwa mwenyekiti, atapata haki yake kijana.
Mhm.
Pole sana.
Mhm.
Pole, sikujua. Pole sana.
mimi sina mama, sina baba. Mmeshaniambia babangu alikufa. Sasa mimi nimebaki yatima, mimi naenda wapi? Mimi nilikuwa najua nakuja kumpata babangu. Mimi hata nilikuwa nimemnunulia nguo. Mimi nilikuwa nimemletea nguo babangu. Mimi babangu ni miaka mingi sana pia.
Ulijua aje kama ako na dada?
Nimewahi kuona muda mwingi uliopita, miaka mingi, kumbukumbu nimekumbuka
Mhm. Mhm.
Mimi nguo nilikuwa nimenunulia baba.
kwamba
Sasa baba shati.
Hayupo, alishafariki. Yaani wewe jikaze tu. Jikaze kijana.
Mimi kama mimi
Pole sana. Aisha fariki kijana, pole sana. Fata tu sheria, utafute hao ndugu zako, wanaweza wakakusaidia, wanaweza wakakukusanya, wakakuweka hata kwenye mji wao. Lakini pale palishauzwa. Yaani amini kabisa palishauzwa na baba yako alishafariki.
kaburi lake liko wapi?
Na mamake mzazi alienda wapi?
Mama yake mzazi sijui kwa kweli, ni miaka mingi, ila mimi mbaye nilimuona ni baba yake.
Ulipata baba?
Nilipata baba lakini mama sikumpata.
Mhm.
Na baba yake alizikwa ni huko chini mtoni kabisa, yani kuna nani huko chini ndiko alikozikwa huko.
Mm. Mhm.
Unaona? Sababu ni miaka mingi iliyopita kabisa.
Hapo umekaa kwa miaka mingi sana.
Nimekaa miaka mingi sana sijawahi ona mtu amekuja kutafuta kwamba hapo ni kwake wala nini. Sasa mimi kijana pole sana, sikujua mpaka nakuitia vijana wanakupiga samahani, sikujua.
Mhm.
Kwa hiyo wewe fuata sheria tu. Kama pale ni kwenu basi itajulikana.
Sheria ni gani? Maybe anaweza pata aje ukweli wa mambo na ni mdogo. Unajua, unaona ni mdogo, si hajazeeka, anaweza pata aje ukweli akiwa hivi.
Unajua anaweza anza na kwa mtendaji.
Mhm. Mhm.
Akaenda kituoni, yaani afate tu sheria.
Mhm.
Sheria ndio itakayomsaidia, lakini vinginevyo akija kwa fujo hapo ataumia.
Mhm. Mhm. Unaona watu ni wengi huku na
Yaani afate tu sheria.
Huko watu ni wengi.
Yes.
nishararuliwa mkono pia. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo yani mimi ninachomueleza ni kama mtoto wangu huyu afate tu sheria.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini akija kifujo ataumia.
Mhm. Ataumia.
Ataumia.
Mhm. Unaweza mwambiaje mama?
Fuata tu prosesi zote, mambo yatakuwa sawa tu.
Mhm. Mhm.
Aanzie kwa mwenyekiti, aende kwa mtendaji, aende mpaka polisi watapewa barua, hatimaye atapata haki yake.
Mhm. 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 Kweli. Uko na swali unaweza taka kumuuliza maybe tukiwa hapa hivi sasa hivi? Any kind of question tu uko allowed juu amekuwa kwako.
Yaani mimi nilikuwa namuuliza kwamba aliondoka kwenda Kenya mwaka gani?
Mhm. Hebu muulize.
Ulienda mwaka gani huko Kenya?
Mimi tulienda Kenya tukiwa wadogo sana.
Na ni kwa nini ulienda huko Kenya?
Nilipelekwa na mama.
Na mama hujui alipo. Baada ya kwenda na mama alienda wapi?
Mama yuko, alikufa.
Na mlimzika wapi?
Sijui.
Kwaona mama alikufa hauko naye.
Mama mwenye nilikuwa naishi naye ndo nilikuwa najua ni mamangu. Lakini aliniambia yeye si mamangu, mamangu alikufa.
Pole sana.
Kwa hiyo wewe huyo uliyekuwa unaishi naye ni mama kama mlezi. Ulikuwa hujui kama ni mama yako mzazi. Pole sana kijana.
Sasa pastor tumekuwa naye jana ametuambia na akatuambia tukuje Dar es Salaam tutapata baba. Sasa ndio maana anasisitiza anasema baba yake ako hapa.
Babake amefariki miaka mingi. Shida vijana wakienda mjini wanajisahau hata kuja kurudi kufanya nini?
Rudi kwao.
Kurudi kwao. Ingekuwa wanarudi kwao, ina maana angerudi miaka ya nyuma hiyo angerudi kwao. Ina maana haki yake hiyo haki isingepotea. Ina maana mtoto alikosa ndio maana wakauza.
Wakauza
Wakauza nani yeye? Si unajua ndugu hawa mtu akishafariki hana ndugu yake karibu, wao ndio wanaofaidi.
ni kweli.
Naona.
Kuna swali ungetaka kuuliza mama?
Mimi nimebaki bila wazazi sasa. Mimi nimekuwa yatima.
Yaani wewe fuata sheria tu.
Lakini
Mbona nilikuja huku?
kukuja huku kwako maybe kumekusaidia juu ungejua kama baba hayuko.
Asingejua. Ina maana kuja kumekusaidia, umejua baba hayupo ameshafariki hivyo.
Na unafaa ujikusanyishe, usiseme kama uko yatima, unafaa kujileta pamoja na maisha iendelee. Juu ni watu wengi sana wanakaa bila wazazi pia nadhani.
Na unaishi ni wengi sana.
Ni wengi wanaishi bila wazazi lakini wanaishi.
Yatima si wewe peke yako.
Mimi nilikuwa najua nakuja kuona babangu.
Yatima ni wengi.
Mimi nimemnunulia shati.
Yaani wewe jikaze tu. Jikaze kijana. Pole sana.
Mimi niko tayari. Niambie tu zile pesa zenye mliuziwa pale, mimi nitawarudishia.
Hatuwezi rudisha pesa. Ukisha mimi nitaenda wapi?
Pesa haiwezi rudishwa.
Nikiuza mimi nitaenda wapi?
Swali iko hapo kubwa.
Mimi nitaenda wapi? Mimi
Nitatafuta sehemu nyingine, pale ni nyumbani.
Mbona wewe sehemu nyingine umeshindwa kutafuta?
tafuta na wewe sehemu nyingine.
Tafuta na wewe sehemu nyingine ukaishi.
Na hiyo pesa unaweza ukatafuta pia sehemu nyingine ukanunua pale ukaishi, sawa?
Kwa sababu sio kwamba mzazi amezikwa hapo. Angekuwa amezikwa ndio ungesema naomba mniuzie hapa kwa sababu kaburi ya babangu iko hapa, hajazikwa hapo.
Mimi na swali, mbona hakuzikwa kwenye boma lake, alienda kuzikwa mtoni?
Au unajua hayo maswali natakiwa uulize ndugu zako, si sisi. Sisi tumeuziwa. Unaona? Kwa na ndio maana nimekuambia kwamba mkienda mjini, mwe mnarudi kuja kuangalia familia zenu, mnaenda jumla.
Familia zenyu ziko
Mwe mnarudi.
Mimi mama, sikiza, mimi nilichukuliwa na mama mlezi. Tumeishi na yeye miaka 20. Mimi nilikuwa najua yeye ndo mamangu, nilikuwa najua ile ndo familia yangu. Juzi tu ndo nimekuja kujua kwamba yeye si mamangu. Babangu yuko hai na nafika hapa hivi napata kumbe babangu hayuko.
Pole sana. Pole, fuata tu sheria au hiyo hela kijana ambao unasema kwamba unirudishie, tafuta tu eneo ujenge. Unaweza ukahamisha kaburi la babako ukalileta kwenye boma yako.
Acha.
Unaona?
Ama tukusaidie kutafuta eneo.
Mimi naishije?
Tukusaidie kutafuta eneo ununue, ujenge.
Hamna, mnipeleke kwenye kaburi lake.
Kijana, haukumbuki hata bibi yako hata mmoja au shangazi, mjomba, haukumbuki ndugu hata mmoja?
Sijui mtu yoyote. Sikumbuki mtu, mimi nakumbuka babangu. Pale ni kwa mzee Mayunga pale, mbona mnakataa?
Uko na picha yake?
Sina picha.
Huna kitu chochote?
Nilitoka kweli nikiwa mdogo, mdogo sana.
Sasa hapo jinsi ya kukusaidia.
Kwanza wewe unasema nilikuwa na dada, mimi sina dada. Mimi sina dada mlemavu mimi.
Ulikuwa unaishi na mdogo wako mlemavu jamani, mimi nakumbuka wewe mwenyewe ulitoka miaka ya nyuma. Umesahau ni miaka mingi.
Mimi nitaishije moa?
Sasa umesikia brother, sawa?
Moa, mbona nilikuja huku?
Actually jinsi ya kukusaidia, sawa? Umesikia jinsi ilivyotokea. Hapa babako alifariki na ndugu za babako waliuza huo uwanja na huo mji ukamuuzia mama hapa. Sasa cha kukusaidia, kama una pesa hiyo ambayo unasema unaweza kuturudishia ili tukupatie mji twende tukanunue sehemu nyingine, cha kufanya ni kwamba sawa, wewe rudi tu kama unaweza Sikiliza sasa.
Sina haja na mji. Mimi nataka
Sikiliza sasa.
Kijana, ngoja nikuulize kijana.
nina haja na wazazi wangu.
Umeoa labda una mtoto?
Mimi sijaoa.
Kwa nini? Kwa nini hujaoa?
Sasa mimi nakutaka nikujibu aje hiyo swali? Mimi sijaoa, mimi sina mke, sina mtoto na sina wazazi. Mngeniambia tu babangu yupo, hata mngenidanganya tu mniambie yuko. Mimi nimetoka Nairobi, nimesafiri. Mimi sikuwa na nauli, nimechangiwa mimi, nimefika hadi hapa. Namkosa baba, alafu si bora ninge
Unasikia? Unasikia brother, sawa? Cha kusaidia sisi wote ni vijana, sawa?
Na haya mambo yanatokea, sio wa kwanza wewe kupatwa na mambo kama haya, sawa? Yanatokeaga wengi sana. Cha kusaidia bado ni mdogo sana, nenda kaanzisha maisha sehemu nyingine. Unaona eneo lishauzwa, kaanzisha tu maisha sehemu nyingine rafiki yangu, sawa? Cha kusaidia ni hicho. Unaona, maana zaidi hapa tazidi tu kurumbana, hamna mwafaka tu tutakaopata hapa. Utusame sana pia tu kujua kama mambo yako hivi tumekupiga, tunaomba utusame sana rafiki yetu, sawa? Samahani sana kwa waliotokea, sawa? Tunaomba tusame sana kama vijana wenzio, hatukujua kama itatokea hivyo na tupia tumekupiga tujue kama tumekumia. Tusame sana, nenda kaanzishe maisha sehemu nyingine.
Hauna kazi kijana yoyote yenye unafanya?
Mimi sina kazi. Mimi nilikuwa nikifanya kazi nchi za nje. Nimerudi tu juzi, pesa zangu zote mama mlezi amekula, amechukua zote. Nimebaki bila makazi, bila pesa.
Kwa nini usingeenda kwenye sheria kama ulikuwa unamtumia? Kwa sababu ukimtumia mtu pesa unabaki na ile kumbukumbu.
Sheria tumejaribu kuenda lakini amepotea, ametoroka, haonekani, hajulikani sehemu alienda.
Pole sana. Pole.
Hata wewe sasa hii nadhani
Mimi nimepitia vitu mingi sana.
umesikia.
Mimi Moha mniache tu nijiue.
Hapana, usijiue.
Jiua tena.
Vijana wanafanya kazi, pambana na kazi yoyote. Utaanza maisha. Uoe, uwe na watoto, uanzishe familia. Unaona? Yaani usiseme kujiua, acha kabisa.
Mama, twende, mambo yameshaisha.
Sawa, asanteni.
Sawa.
Asanteni. Kuja tuongee kidogo tu na wewe. Habari.
Salama.
Uko salama? Ulijuaje kama hapa ndo kwa mzee Mayonga? Uliambiwa na nani? Ama wewe umelelewa huko?
Nimelelewa huku maana alikuwa rafiki yake na babangu.
Oh, alikuwa rafiki yake na babako kitambo.
Kitambo sana.
Wow. Na uka reach out, ukaona unipigie simu.
Ndio. Kwa sababu nimesikia alikuwa anamtafuta lakini babake alifariki zamani sana.
Na mbona hukutuambia kama alifariki? Mbona tulileta tu tukuje kupatana naye yote?
Na mimi mwenyewe niliambiwa, sikujua na maana nilikuwa nimetoka, sikuwepo hapa.
Oh, hapa si kwenu. Ulikuwa wapi?
Nilikuwa huko
Tuambie wapi? Mji gani? Tanzania kuna miji mingi.
Kisesa.
Kisesa, Kisesa iko wapi? Oh, Kisesa iko hii side.
Ndio nilikuwa huko.
Ndo unaniangalianga kwa TV. Asante. Faustine. Nimeumia. Kama ni kuumia.
Pole.
Moha, mimi hata sijui mbona nakuingiza kwa hizi shida. Moha, unapigwa juu yangu. Mimi si achana tu na mimi, uniache tu.
Sasa siwezi kuacha Tanzania.
Moha, imagine narudi bila majibu Moha. Mimi nilikuwa najua baba yangu atanijibu maswali yangu. Moha, narudi bila majibu. Moha, sina wazazi, sina kazi, sina familia. Kwa babangu waliuza na walimzika mtoni. Angezikwa kwake. Angezikwa kwake Moha. Mbona azikwe mtoni? Mimi nipeleke huko nihamishe hiyo kaburi.
Oh, ni sawa. Tutafutie nini pikipiki tunaweza enda nayo. Oh, uko na moja? Ingine iko? Kuja na hiyo ingine pia. Oh. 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 Ya maisha sampuli inakuanga ngumu. Ken, naona unaendelea kubleed mapua. Nini imehappen? Umepigwa makofi. Mimi sijaipatana na kichapo kama hiki cha Tanzania hiki. Hawa hawajui ku nini, wanapiga kupiga. Uone? No. Na unavuruta tu kidogo damu inaharibika. So thank you for watching, thank you for being here for us, and daily it's always peace and love. Yo, I'm coming live from Tanzania manzi. Nimepigwa mangumi, nimepigwa mateke, nimepigwa inaitangwa aje sweep, and here I am. I'm always strong for you, I'm always strong for the one I'm fighting for. Na actually sitalala Tanzania. I am on my way to Kenya. Hapa nikilala naona naweza pigwa zile mapanga le. Yes. So I'm with Faustine. Can you say hi, Faustine? Na uko na kidonda msee. Unatoa wapi kidonda?
Hata sijui hizo vita tumepigwa huko.
Ni vita, ni vita. Una feel aje?
Mi na feel disappointed mbaya.
Actually sasa tuko kwa kichaka actually.
Yaani na feel
Hatuwezi tokea kwa wasee cause it's so terrible. Na tumefukuzwa ni kama kwa kijiji mzima. So we are trying tuangalie venye tunaweza pata help tutoke Tanzania we tujipate Kenya, and I have one of my friend ananikujia actually. So tumeona this is the safest place tunaweza kuwa.
yeah, but I feel very disappointed. I feel like mi niache tu kutafuta wazazi. Juu the more naendelea kutafuta, the more nakuwa disappointed. Ni focus tu na life yangu. We, moa.
It's so terrible. Ulikuwa na expectations gani ukikuja Tanzania?
Mi nilikuwa na expectations kama za Prodigal Son. Taenda pale nipate mzae nini, tuongee story.
Yeah.
Unaona vitu kaa hizo. Mi hadi nilikuwa nimembuyia shati. Kwa nikimuona hivi nimpatie shati, manze nimwambie dad, this is what I can offer for now.
Umpatie shati. Mwanze nini?
Juu hata si eti niko poa, lakini tu nijue yuko, tuongee na yeye vitu mbili tatu, father to son, unaona? Yeah, to have to that ka moment.
Tunaweza ungefurahia sana.
Yeah, lakini sasa unakuja unaambiwa tena yeye pia ako chini manze. Na hata penye unaambiwa ni unaambiwa huko chini huko kwa mtoni.
Umeambiwa ni hapa kwa mtoni ama ni
Hapa ndio walikuwa na point, but sasa mimi sioni kama hapa kunaweza kuwa na grave.
Na kitu. Kitu naweza ona hapa hivi ni misitu tu.
Ni misitu, mi hata sijui nini imenileta huku.
Yeah.
Lakini Reverend alikuwa amesema nikuje. Mi nilikuwa najua nakuja kupatana na Smile.
Yeah.
Nilikuwa najua nakuja kupokelewa, niambie welcome back.
Welcome back home.
Tumekumiss.
Yeah. Tutampigia simu tuangalie, we know the way forward because it's not always very easy. Na mi najua what you are feeling na kupoteza hao watu na maybe uende ukawatafuta ama uende kwenyu na ufukuzwe, it's not okay. Na unashuka hapo ndo kwenyu, unashuka ni watu wenyu ama
Mi hata sielewi, but hao wanajua everything, wanajua babangu.
Yeah.
Wanamjua, wamesema wanamjua mzee Masunga. Wanamjua.
Nani anaweza kuwa aliuza hiyo land?
Sasa hapo
Tuna copy.
sina content hapo. Sina rada.
Yeah.
Lakini sasa kama like how comes ama yeye ndo aliuza kabla hajakufa. Mi sielewi juu amededi aliuzaje land.
Aliuzaje land? Ni ngumu sana mtu auze kama alinini, si ndo? Na mvua ndo hiyo.
Mvua hata inanyesha, mi hata mwana
Mvua ndo hiyo na itatupiga vibaya, tutanyeshewa vibaya.
mi mwana nisamee tu manze, hizi vitu zote nakupitisha manze.
Haina shida. Haina shida. Ah, mimi hizi nimezoea. Hata ufai kusema pole. Hizi kutoka 2021 nishazoea.
Sasa huku ni wapi? Tutawahi fika hadi siku gani Nairobi?
Hii ni mvua? Wa, hii itatupiga sana kwa mto. So thank you for watching ama ya Game wa Classic. Hii mvua itatuharibu sana akili. Acha tukimbie hivyo. Twende tuangalie tunaweza jikinga wapi mvua. So thank you for watching us. Thank you Daily for being with us. And you are watching live from Tanzania. Tafadhali kama unaweza tu support hii channel, nakuomba tu. We are not well off. We are trying actually. For me, I'm trying the way forward ni help as many people as I can, and I'm trying pia ku make it ama kupata a new life. So kindly don't forget to support us. Don't forget to support me. Hiyo namba iko hapo chini ni yangu. Ukiona you can bless me, it's well and good. Mi hujiombea cause I'm not well off. Ama unaweza tusaidia na fare tutoke hapa hadi Nairobi. Kila kitu kitakuwa fiti zaidi. So thank you for watching this one. I'm your game wa Classic TV coming live from Faustine's Place. Au sio?
I believe this is still my place, but mi sioni nikirudi tena huku.
Yeah.
Wacha ni focus na life yangu.
Yeah.
Kama dad atawahi kuja, I believe he's alive.
Atakuja.
Yeah, atakuja.
Yeah. Bye bye for now, and don't forget to watch our vlog as we are going back home, and don't forget to subscribe to Faustine's channel. Sijui ameandika aje.
Channel yangu nimeandika Faustine Shukran.
Faustine Shukran.
Yeah.
So nitaipin hapo hivyo kwa hiyo video iko hivyo chini. Kindly ukiona tu unaweza msupport, juu ana job kwa saizi unaweza, cause I'm working with the guy, he is very good in editing actually. Na ukiona video inakuja hapo hivyo inapitia kwa mikono yake, time hayuko nini, hayuko busy sana, hupitia pitia akiedit edit. So thank you for your time and thank you for following me daily. I'm your favorite Moha Classic TV and bye bye for now.